Naam, shukran sana Lulu. Kama ulivyosema, niko katika kisiwa cha Lamu almaarufu kama Amu. Bila shaka Waziri Munya anatarajiwa kuzuru ule mradi wa bandari ya LAPSSET ambao unajua kwamba ni mradi mkubwa zaidi wanasema upande huu, na unatarajiwa kwamba utawapa asilimia kubwa ya wakazi ajira, haswa vijana. Na vile vile hapo awali katika mradi huu bila shaka kulikuwa na zile tetesi tetesi kutoka kwa wakazi, vile vile viongozi wakiweza kupinga mradi huu. Itakuwa najiunga tu na baadhi ya viongozi wa Lamu tu wanielezee hii ziara ya Waziri Munya, pengine kwao ujio wa waziri huyu kuangalia jinsi ujenzi wa bandari unavyoendelea ni vipi na wamelipokea vipi, na je zile tetesi za hapo awali kuhusiana na masuala kwamba wengine walikuwa wanasema hawajalipwa ardhi zao zimefikia wapi? Naam, tuanze kwa majina alafu tueleze awali kulikuwa na malalamishi hasa kutoka kwa viongozi, kufikia sasa huu mradi wa LAPSSET umepokea vipi?
Tunashukuru sana kwanza kwa kuhudhuria waziri wetu mpya Munya pamoja na Chairman Muthaura. Tumekuwa hapo bunge tukieleza kama viongozi na tumemweleza yale matatizo yote kuhusu mambo ya ardhi, kuhusu malipo ya wavuvi, na amechukua swala hilo na nafikiri akikaa na kabineti yake ataweza kulitatua. Lakini tumefurahi na lile tatizo letu lote leo mzigo tumembwagia waziri, na tuna hakika waziri swala hili atatekeleza, hususan kilio cha barabara, kwa sababu mpaka sasa hivi barabara yetu bado haijafanywa kitu. Contractor ameanza Gariseni ili hali ilikuwa aanze hapa Mokowe, lakini waziri amechukua swala hilo na akasema atalifikisha mbele. Kwa hivyo tuna matumaini mazuri na tutaenda huko kwa mradi pamoja na yeye na tutazidi kumuonyesha mradi uko vipi na matatizo tutaeleza, lakini matumaini ni mazuri vile waziri amefika na tuna hakika atatekeleza yale ambayo tumemweleza.
Kando na tatizo la ardhi, pia mlilalamikia kuhusu vijana kupata ajira katika ule mradi wa LAPSSET. Je, tatizo hili kufikia sasa liko vipi?
Tumemweleza pia kwamba 70% wakati tukipitisha huu mradi, hata wakati wa Court Council kabla mambo ya county, tulisema 70% wapewe watoto wetu, na ametuahidi kwamba 600 student watapewa basari iwapo bajeti yake ataifukuza mbio ili waweze kupata skill ili wafanye kazi poti. Kwa hivyo matarajio ni mazuri, sioni kama si kama vile ilikuwa tukifikiria. Tuna imani na huyu waziri atatupelekea mambo yetu mbele. Thank you.
Naam, shukran sana.
Nakimbilia huko.
Naam, shukran sana Lulu. Kama ulivyoweza kusikia, anasema kwamba kwa sasa wana matumaini makubwa kuhusiana na mradi huu, kwamba tayari wameweza kuwasilisha maombi ama yale mapendekezo yao kwa waziri huyo. Wana mkutano kwa hivi sasa, kikao ndani katika bunge la kaunti ya Lamu kujadili tu yale matatizo ambayo yalikuwepo hapo awali. Unajua tatizo kubwa lilikuwa masuala ya ardhi katika eneo hili la Lamu, ambapo wakazi wengi walikuwa hawakubaliani na swala la kujengwa kwa LAPSSET, lakini hata hivyo anasema wamewasilisha malalamishi hayo kuhusiana na mradi huu. Na vile vile matatizo mengine ambayo wameweza kuwasilisha mbele ya waziri katika kaunti hii ni kwamba tatizo lingine lilikuwa swala la ajira. Hata hivyo anasema kwamba kuna basari ambazo zimeweza kutolewa kwa wanafunzi, hivyo basi wako sawa. Na tatizo lile la wavuvi, pengine alikuwa wanalalamika kwamba wanaweza kupata shida baada ya kuondolewa katika eneo lile ambalo lilikuwa ni eneo wanaweza kuvua. Bila shaka pia ni tatizo ambalo waziri itakuwa anaweza kuyazungumzia. Awali waziri aliweza pia kukutana na kamishna wa kaunti hii ya Lamu kuzungumzia masuala ya usalama, na kamishna wa kaunti ya Lamu bila shaka alikuwa amehakikisha kwamba kutakuwa na usalama wa kutosha mradi huo unapoendelea na hata baada ya kumalizika. Na eneo kubwa la Lamu na masuala ya miundo msingi, haswa masuala ya barabara, ndio imekuwa changamoto kubwa katika kaunti hii ya Lamu. Utakumbuka kwamba wafanyabiashara wengi hasa wale wenye mabasi walikuwa wanalalamika kwamba barabara kutoka eneo la Garsen hadi ufike eneo la Lamu bila shaka ni changamoto kubwa, ni barabara ambayo si nzuri. Hata hivyo anasema kwamba tayari barabara hiyo imeanza kujengwa na wanatarajia kwamba itaweza kumalizika na kuweza kurahisisha usafiri. Maanake barabara ilikuwa inatajwa kwamba katika kaunti ya Lamu ndio chanzo kikubwa kwamba kinachangia katika ukosefu wa usalama katika kaunti hii ya Lamu pamoja na kaunti ile jirani ya Tana River. Hata hivyo wakazi wengi na hasa viongozi, kama ulivyoweza kusikia kwa kiongozi niliongea naye, wana matumaini kwamba baada ya kumalizika barabara hiyo basi usalama kidogo itakuwa unapata afueni na itakuwa sehemu hii itakuwa urahisi wa kuja, si kama sasa ambapo kuja katika kaunti ya Lamu kutumia barabara inabidi kwamba magari yaweze kuwa na ulinzi, polisi mbele na nyuma, na magari na mabasi yanalazimika kusafiri kwa pamoja. Endapo natumia gari la kibinafsi basi ndio changamoto zaidi, manake vizuizi ambavyo unavyopitia si haba, ni vizuizi vingi tu, na kama huna kitambulisho basi hutaweza kufika katika kaunti hii kutokana na vizuizi hivyo. Lulu, itakuwa tunafuatilia kwa karibu na tutamjuza tu msikilizaji pale baadaye ambao itakuwa amejiri baada ya kwenda kutembelea bandari hiyo ya Lamu.
Na kujua ni yapi ambayo itakuwa imefikia, maanake mara ya mwisho kuzuru bandari hiyo alikuwa imefikia asilimia 42 kwa ujenzi. Kwa hivyo hii leo baada ya kuzuru bandari hiyo itakuwa tunamjuza tu mtazamaji kuhusiana na bandari hiyo imefika asilimia ngapi na lini itatarajiwa kukamilika ili iweze kuwanufaisha wakazi wa Lamu. Kufikia hapo narudi kwako studio.